Wanafunzi wangapi kwenye hili bweni?
80.
80.
Ndio.
Kwa hiyo unahitaji deka 40.
Ndio.
40 maana ngapi? 190 shilingi ngapi?
Milioni 11.
Hela ndogo sana mbona? Hela ndogo mno. Unajua, ngoja niwaambieni, nashindwa kutamka. Mimi niliwahi kuwa DC. Nilipokuwa DC nilikuta mambo mengi ni ajabu. Nikachukua wazazi wa wilaya ya Mlele, mimi ndiye nimefungua wilaya ya Mlele, nikawapeleka Kilimanjaro Marangu, nikawaambia mlale siku mbili, mtembee mwatembeze hawa, wakapata wenyeji madiwani walikuwa wakawatembeza. Mimi sikuongea nao, waliporudi akili ilibadilika. Milioni 11 zinakosekana wilaya nzima kwa ajili imepata shule kama hii. Sijui mnanielewa ninachotaka kusema. Sasa wale walikuwa wana madawati, nikauliza swali. Kilimanjaro hamna msitu, si ndio? Lakini mbao zote nzuri zinatoka Katavi, Mlele. Inakuwaje Kilimanjaro watoto hawakai chini, nyinyi mna mbao zinabebwa kila siku, watoto wanakaa chini? Sasa narudi kwenye pointi yangu. Milioni 11 ni ndogo sana kwa kazi inayokuja kufanyika hapa. Sijui mmenielewa jamani? Tukuelewa. Ni ndogo sana. Hamna vyama vya ushirika vya mazao. Mazao mnalima mahindi, si ndio? Mimi nasema hili kwa uchungu mkubwa. You can't move kama hamna wasomi. Jitahidini. Mheshimiwa, ndio kazi yako kana nani na wewe afisa elimu jaribu. Of course mtaomba serikali kuu, lakini halmashauri pata milioni ni hela ndogo mno. Au nasema uongo nyinyi walimu? Milioni 11 na kwa halmashauri ya Ileje ni hela ndogo sana. Kwa halmashauri yoyote. Kwanza madiwani mkisema kwamba kila mwezi tukatwe hela ni mchango. Na ndio maana ya kuwa diwani, na diwani mnapaswa kuwa concerned, huku ni kwenu. Maana ya kuwa na madiwani na watendaji wapo ili nyinyi muwe concerned. Unajua neno concerned lina definition nyingi. Sasa nashukuru sana.